Na mutegeri monde wa Baite TV kiri ruono rura ndombete kwithirwa ngikuretera rukonie akari bara bakiotini bara bararite nkamira ikuite thimi na baromba kwithirwa bakiacwa muno. Kiri bara bombere kwithirwa bakikwa cibitari ni betire baromba kwithirwa bakithimirwa ithimiro kubateterete bamwe babo bana na kuewa ndawa nikenda baomba kwithirwa bakibua. Endu kuri bana bara ndakwirite ni bamamire cibitari kiri bana ba turi na kithikiro mwankera thici nontu mwana wa miaka 13 mwankera thici tutinwe narombere kwithirwa agikua kumania na ndumarumo iji. Tukiraniria na murungamiri hospitali uyu tawe Dr. Wachira narombete akari bonthe ona kinya beko kana beko gutigira bakuthima kinya ng'ombe kana mburi endiria bakumira.
Ndio MOH wa Igembe South na hospitali ya Nyambene. Tuliweza kupokea wagonjwa ambao walikuwa wamekula nyama katika kijiji kimoja kule sub-county ya Igembe Central, na kwa jumla tulipokea wagonjwa 64. Siku ya kwanza ambayo ilikuwa ni siku ya Ijumaa walikuja wagonjwa 37. Kati ya hawa 37, watatu wakalazwa kwa ward na hao wengine 34 wakatibiwa na wakaenda nyumbani. Siku ya pili wakaja wengine 27 na wote walikuwa wametoka katika kitongoji kimoja na wote walikuwa wanashuhudia kwamba walikuwa wamekula nyama kutoka mahali pamoja. So hiyo siku ya pili ni wawili walilazwa na 25 wakatibiwa na wakaenda nyumbani. Wote walikuja na dalili zinafanana, wote walikuwa wanatapika na kuendesha sana, na hawakuwa na dalili zile tunasema za ugonjwa wa anthrax, kama kuwa na joto, kufura shingo ama dalili kama hizo. Ilikuwa tu dalili za tumbo, za kuendesha na kutapika. So kwa kimatibabu hiyo huwa tunaita food poisoning. Kumaanisha kwamba imeletwa na chakula ambacho labda kilikuwa na viini ambavyo vilisababisha huo ugonjwa. Kwa bahati mbaya, kwa wale ambao walikuwa wamekuja siku ya Ijumaa, kati ya wale watatu ambao walikuwa wamelazwa, kulikuwa na msichana wa miaka 13. Huyu msichana wakati ambapo alikuwa anafika kwa hospitali, alikuwa ameendesha sana, alikuwa amepoteza maji mengi kwa mwili, alikuwa katika hali mbaya, alikuwa amepata ile tunaita multi-organ failure sababu ya kupoteza maji kwa mwili mpaka figo zinapata shida, roho na viungo vingine, vital organs. Na madaktari walijaribu vile ambavyo angeweza, lakini kwa bahati mbaya siku mbili baadaye akafariki dunia. Alikufia hapa kwetu kwa ward, alikuwa anapatiwa huduma hapa kwa ward yetu. Hakuwa na chochote ambacho ingebidi hapa atumwe hospitali ingine. Huduma zote alikuwa anahitaji zilikuwa hapa, lakini alikuwa hali mbaya katika chumba chetu cha kuhifadhi maiti hapa katika hospitali yetu. Lakini wale wengine wote, hata wale ambao walikuwa wamelazwa kwa ward, kwa sasa wamepona na hata tumewapatia ruhusa kwenda nyumbani.
Aruga bira baronere kiri nkamira iji nika irombete kwithirwa igikuna ina bacteria endu mantu akurigarania nabo bomba kwithirwa bakiria nontu inya itaombete kwithirwa ikithimwa.
So kulingana na maoni yetu ni kwamba hii nyama ambayo walikula inaweza kuwa ilikuwa contaminated na viini vya bakteria ambazo zinasababisha hiyo shida za tumbo za kuhara na kutapika, ile kwa kizungu tunaita gastroenteritis.
Nara abarite na itio kikinene ebetherwe bakilwalia boya enderea bena ndumarumo ciao.
Na ningependa tu kuhimiza watu hivi kwamba ni vema watu wanapokula nyama wakule either ile imepimwa na daktari. Kuna wale madaktari wa public health na wale wengine wa veterinary Ambao wanafanya kazi ya kuangalia zile nyama na kuhakikisha kwamba ziko safe kwa watu kukula. Na pia hii shida inaweza pia kuletwa na pale mahali ambapo watu wanachinja. Manake sisi kama Afrika watu lazima watachinja mbuzi, kondoo wakiwa nyumbani. Ni vema hata hapo kuhusisha wale wahudumu wa afya waweze kuangalia nyama kama zile. Manake hawa watu wote tuna uhakika kwamba ile shida ilitokana na ile nyama ambayo walikuwa wamekula.
Nkiripotera Baite TV ndiri cibitari nene Maua General, mbita Penzi Penzila.